Miezi 18 sasa inakwenda kukamilika tangu wananchi hawa kufanyiwa tathmini ya kutakiwa kulipwa fidia na kuhama katika eneo hili ili kupisha mwendelezo wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa mji wa Masasi kuendelea. Sasa wamejitokeza mbele kueleza yale wanaoyakusudia na kuiomba serikali kuhakikisha wanaharakisha malengo waliyoyakusudia.
Sisi ombi letu, serikali hatuilazimishi kutulipa kama haina hela. Tunachokitaka sisi maeneo yetu atuachie huru, itamke tu bwana, sisi hatuna hela, sisi tuendelee na maisha yetu, ili tuendelee kuwekeza, tuendelee kuendeleza haya maeneo na familia yetu tukae nao kwa amani. Sababu kauli zilizotoka sasa hivi naona kama viongozi kuna mkanganyiko ambao unakuwepo.
Baadaye kutuambia kwamba tuhame, kwa hiyo ikawa nyumba imebomoke, nimebomokewa kama hivyo, na hakuna lolote lile ambalo wanatuambia serikalini.
Maana wametuweka katika wakati mgumu. Tumeathirika kisaikolojia, watoto tunazidi kuzaa, maisha yetu magumu, tumeambiwa tusifanye kitu chochote.
Tuliahidiwa mwezi wa 6 mwaka jana, wakasema watakuja mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ukapita, wakasema wanakuja mwezi wa 12. Hivyo hivyo umepita, lakini mwaka huu wamekuja tena wanasema kwamba mwezi wa 6, wakatuambia kuna taarifa wataitoa mwezi wa 9, ambao mwezi wa 9 umefika, wanatuambia tutakuwa na kikao tarehe 20. Tarehe 20 imefika, hakuna ambacho kimeeleweka.
Mkuu wa wilaya ya Masasi ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, baada ya kupokea malalamiko hayo, ameeleza haya na kuwaasa wananchi kuwa na subira wakati serikali inaendelea na maandalizi ya malipo ya fidia zao.
Maelezo ni kwamba bado serikali ina nia ya kuendeleza uwanja huo na serikali iko kwenye taratibu ya kutafuta fedha kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi wa eneo hilo. Kwa hiyo ni waombe wananchi wa eneo linalozunguka uwanja wa ndege, kata ya Mwenge, Mtapika na maeneo ya Mbonde, waendelee kuwa wavumilivu wakati taratibu zinaendelea kufanyika za kutafuta fedha ili waweze kulipwa fidia na hatimaye Masasi tuweze kupata uwanja wa ndege wa kisasa kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wa Mtwara na Masasi kwa ujumla.
Malalamiko makubwa ya wananchi hawa ni kuiomba serikali kuharakisha malipo ama maamuzi ya kuwataka wao kuendelea kuishi katika maeneo hayo ama kuhama, ili matarajio yao katika kuboresha miundombinu ya makazi iweze kufanikiwa. Kutoka wilayani Masasi, naitwa John Kasembe, Azam News.